Leo mkoa umepata ugeni mkubwa, ugeni wa wawekezaji kutoka Austria ambao karibu makampuni 13 ambayo yamo humu ndani na shughuli zao wanazozifanya wametembelea mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo ni jambo la kwanza ambalo nilidhani ni muhimu sana ni kuwashukuru sana wale wote walioshiriki kupanga ratiba ili waweze kufika makao makuu ya nchi Dodoma. Kwa hiyo sisi tumefarijika sana kama mkoa, na hasa ukizingatia kwamba hata waliopanga ratiba walikuwa wanaelewa kwamba Dodoma ni makao makuu ya nchi. Sasa jambo ambalo nimejaribu kuwaeleza, tulikuwa na presentation mbili. Moja ilikuwa ni ya kwao ya makampuni haya, kwa kila mtu alijaribu kuelezea shughuli anazofanya kwenye kampuni yao ili kuziona kama zinapata soko upande wa kwetu. Lakini vile vile sisi tuliandaa pia presentation ambayo ilionyesha maeneo mbalimbali ya uwekezaji katika mkoa wetu wa Dodoma iliyowasilishwa na wenzetu wa jiji la Dodoma. Kwa hiyo tuliwasilisha maeneo mengi, yako maeneo ya uwekezaji kwenye usafirishaji, kwenye kilimo, kwenye afya, kwenye elimu, kwenye ujenzi wa jiji la Dodoma na miundombinu yake. Sasa jambo muhimu ambalo tumewaambia kwa nini wawekeze Dodoma, kwa sababu kwanza Dodoma ni makao makuu ya nchi, kwamba ni jiji linalojengwa karne ya 21. Kwa uhitaji wake ni mkubwa wa miundombinu, uhitaji wake wa huduma mbalimbali ni mkubwa, kwa sababu unataka ulinganishe na uyafikie majiji mengine yaliyopo duniani. Kwa tumewahakikishia kwamba uhitaji wa uwekezaji katika mkoa wetu wa Dodoma na hasa jiji la Dodoma ni mkubwa sana. Kwa sababu kubwa kwanza ni makao makuu ya nchi, baada ya Mheshimiwa Rais kuamua utekelezaji wa yale maamuzi yaliyofanyika kwenye uongozi wa awamu ya kwanza mwaka 1973. Sasa hivi ameyatekeleza kwa vitendo, tayari serikali imehamia Dodoma, viongozi wote wamehamia Dodoma na mji unakuwa, idadi ya watu inaongezeka. Kwa hiyo tumewahakikishia hilo kwamba sisi tunahitaji wawekezaji kwa sababu bado Dodoma inajengwa, lakini inahitaji teknolojia za kisasa ambazo zinajengwa katika karne hii ya 21. Kwa hiyo tulichotaka kuonyesha hapa ni kwamba hapa hawahitaji kwenda kufanya utafiti wa kuona kile kitu anachotaka kuzalisha kitakuwa na soko au vipi. Utafiti umeshafanywa na Mheshimiwa Rais kwa kuagiza kuhamia Dodoma. Kwa hiyo tayari soko limeshaandaliwa. Kinachohitaji ni wao kuja kuwekeza. Kwa hiyo la kwanza tumewahakikishia. Lakini la pili tumewahakikishia utashi wa serikali, commitment, utayari wa serikali kwamba sisi tunahitaji wawekezaji. Na hili linajionyesha kwa Mheshimiwa Rais wetu mwenyewe. Ile commitment yake ya kwanza ni kuhamisha serikali Dodoma, lakini ya pili ni kuwekeza fedha kwenye ujenzi wa miradi mbalimbali ikiwepo ujenzi wa reli ya kutoka Dar es Salaam, Morogoro mpaka Makutupora Dodoma, lakini ujenzi wa barabara hapa Dodoma ikiwemo na barabara ya mzunguko ambayo inajengwa sasa hivi kilomita 110, lakini ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa utakao kuwa na njia mbili, moja ya kuruka, moja ya kutua. Kwa hiyo tumeonyesha hiyo kama commitment na utayari wa serikali kwamba tunahitaji wawekezaji kwa sababu serikali ndio maana inawekeza miundombinu. Lakini tumewahakikishia vile vile utayari wa serikali kuendelea kuweka miundombinu mahala popote pale ambapo wao watakuwa wamechagua kuwekeza, kuhakikisha kunakuwa na umeme, kunakuwa na maji, kunakuwa na barabara. Lakini vile vile kwenye presentation ya jiji wameonyeshwa maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya uwekezaji na ardhi na kiwango chake na ambayo yanahitaji uwekezaji na ardhi kwamba ipo ya kutosha, kinachohitajika ni uwekezaji. Lakini pia tumewahakikishia kwa sababu ya utashi alionao Mheshimiwa Rais na utashi ambao tunatakiwa tutekeleze sote, tumewahakikishia usalama wa wao wenyewe na mali zao watakapokuwa wanawekeza hapa Dodoma. Na nimewaomba wasisikie kwa mtu yeyote kuhusu masuala yanayohusu Dodoma. Ni vizuri ukilisikia uje tu ulize sisi wenyewe, baada ya kufanya maamuzi kwa kuambiwa na mtu kwamba pafai, kumbe eneo lile ni zuri, na pengine inaweza kuwa ni ugomvi tu wa kibiashara, mtu hataki waje wawekeze hapa Dodoma. Lakini vile vile tumejaribu Kwenye presentation na mimi nimejaribu kuonyesha hilo maeneo muhimu tunayohitaji wawekezaji, na hasa kwenye jiji ndio wameonyesha maeneo ya viwanja vilivyopimwa kwa ajili ya viwanda, lakini kuna viwanda vya mazao ya kilimo. Tumeonyesha uhitaji wa viwanda vya mazao ya mifugo. Wote mnafahamu kwamba Dodoma ni ukanda wa kati ambao mifugo ni mingi sana. Kama kuna eneo ambalo lina mifugo mingi ambalo Mheshimiwa Rais huwa anasema tu sisi ni wa pili Tanzania, basi katika hao wa pili Tanzania mikoa ambayo inaongoza kwa mifugo ni Dodoma, Shinyanga, Singida, ni hii ya ukanda wa kati. Kwa hiyo tunayo mifugo ya kutosha, kwa hiyo tungehitaji tuwe na wawekezaji kwenye eneo hili la kuprocess mazao yatokanayo na mifugo. Lakini tumeonyesha umuhimu na tunahitaji kwamba tunalo zao la zabibu ambalo kwa Tanzania halipo mahala pengine. Na advantage yake ni kwamba kwa Tanzania linalimwa Dodoma na linavunwa mara mbili. Na zipo taarifa ambazo zinatolewa na wawekezaji wa Italy wenye kiwanda kwamba zabibu zetu zina testi nzuri sana ambayo haipo duniani mahala pengine. Kwa hiyo tumewahakikishia kwamba tungehitaji wawekezaji kwenye lile eneo kwa ajili ya wanaita chain value. Tuwe na wawekezaji kwenye kilimo, tuwe na wawekezaji kwenye kuprocess zile zabibu kwenda kwenye mchuzi, lakini tuwe na wawekezaji kwenye viwanda vya kufanya ule mchuzi, zile wine na maeneo mengine. Nadhani ingawa sikuisema, lakini hiyo ni mojawapo. Kwa hiyo tumelisema hilo kwa umuhimu wake wote. Lakini tumewaonyesha umuhimu wa huduma kuongezeka katika jiji la Dodoma. Ni kweli sisi tuna hospitali, serikali imefanya kazi kubwa, tuna hospitali kubwa za Benjamin, tunayo hii ya Central, ya General, tunayo Mvumi, tunayo DCMT, lakini bado tunahitaji huduma kwa sababu hatuna maabara za kisasa ambazo mtu anaweza akaingia pale akatoka amefanyiwa check up ya vipimo vyake vyote. Viko vipimo leo hii ukienda kama MRI ikiharibika ile mashine pale Benjamin, basi hutapata mahala pengine, lazima uende mkoa mwingine. Lakini kama makao makuu ya nchi tungehitaji wawekezaji pia wawekeze kwenye eneo hili la kuwekeza kwenye maabara za kisasa, vifaa vya kisasa ili kuweza kutoa huduma. Tanzania ya uchumi inaweza kupatikana tu kukiwa na nini? Na viwanda. Kwa hiyo nimeliingiza hilo kwamba tunahitaji viwanda na particularly kwenye eneo la vifaa vya hospitali na madawa yake. Hatuna kiwanda sasa hivi nadhani. Kama Tanzania vipo basi ni vichache. Lakini kwa Dodoma tunadhani ipo haja ya kuwa na kiwanda cha kuzalisha au kutengeneza madawa mbalimbali na vifaa mbalimbali. Hiyo nafasi. Kwa sababu tulipowasikiliza na kwenye kitabu chao hapa unawaona wapo wengi kwenye sekta ya afya, wamekomaa vizuri kwenye sekta ya elimu, lakini vile vile umeona presentation ile ya usafirishaji wa kuto ambao umezingatia kutozalisha gesi nini ukawa zinaitwa yes, hewa ukawa ya carbon dioxide. Kwa hiyo kwa kutumia gesi zingine ili kutozalisha zile gesi ambazo zinaharibu mazingira. Kwa hiyo tunaona hilo ni jambo zuri kwa sababu sisi sasa hivi tutakuwa na treni ambayo litakuwa linazunguka ndani ya jiji. Kama mna taarifa kutokea pale Nzuguni, itakuwa inachukua watu kwenye kituo kikubwa cha treni cha SGR, itakuwa inapeleka uwanja wa ndege, itapeleka huku Miuji, lakini itakwenda mpaka Matumbulu, kutakuwa na treni la ndani, itakuja maeneo ya Bunge na tena kule Nzuguni. Kwa hiyo ipo haja ya kuanza maongezi na wenzetu na kuona namna gani hayo matreni yanaweza pengine yakatumia gesi ambayo haiharibu, yani nishati ambayo haiharibu mazingira na ambayo kimsingi kiuchumi ni nzuri sana. Kwa hiyo tumejaribu kuelezea vitu vingi ambavyo vinafaa kwa Dodoma, lakini moja ambalo pia nimelisema na tunalihitaji na wote ni mashahidi, mtaliona hili. Mvua nyingi sana Dodoma zinapotea. Mvua zinanyesha, maji yanakwenda huko baharini. Kwa hiyo tunahitaji kama ambavyo ipo kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ujenzi wa mabwawa kwenye kila mkoa, kwenye kila wilaya kwa ajili ya kuvuna maji, na yale maji yakivunwa kwenye mabwawa yale yatatumika kwenye kilimo cha nini? Cha umwagiliaji, mifugo na binadamu. Kwa kimsingi tumeelezea fursa mbalimbali kwa ajili ya uwekezaji Dodoma, lakini kubwa tumewahakikishia utayari wa serikali, utayari kwa kulinda mali zao, utayari kisheria, lakini utayari kiutoaji huduma za miundombinu kwamba ziwepo kwenye maeneo yao ambao watakuwa wanawekeza. Na kama mlivyoona, Maeneo mengi ambayo wameleta wao na ya kwetu kuyaunganisha ni karibu vitu ni vile vitu tunavyohitaji. Na moja ambalo nimelisema na naomba niliseme, sisi tungetaka Dodoma kwa kweli. Dodoma iwe ni jiji ambalo linavutia, attractive city. Lakini ili upate jiji linalovutia, maanake unaongelea miundombinu ya maji, unaongelea barabara, unaongelea kila kitu. Yani ukitaka kukifanya katika lile jiji, mtu anaona kweli pale anapenda akaishi. Kama ambavyo mtu wengi wengi anapenda Arusha, anajua anaenda kaenda kwenye National Park pale, ataenda Serengeti na nini. So we need, ili liweze kuvutia, maanake tunahitaji uwekezaji wa aina mbalimbali. Lakini tunataka jiji ambalo ni la kazi, work city, ambalo huduma mbalimbali zinawezekana. Sio unaweza ukaamua leo unataka kwenda mahala fulani unashindwa kwa sababu yule mwingine amejenga, amezuia mpaka barabara haipitiki, amezuia mpaka fire hawezi kupita. Hiyo inakuwa sio jiji la kazi. Jiji la kazi ni kwamba kila mtu anafanya kazi, ana shughuli zake peaceful, na mtu wa kiwango cha chini, wakati wa juu, wote wanaishi katika lile jiji. Lakini